Na wewe naye nafasi imekuwa ndogo.
Nimekumisi pia, sema tu mambo mengi.
Kweli. Oh. Sawa, ila nimekumisi sana.
Usijali.
Wewe tena Kigoli, kisumbufu cha kijiji. Maana wewe msumbufu, wataka tumalize kabisa. Ndugu yangu Karimu, kijiji kizima chote kujiona wanawake, hujaona wanawake. Huyo mwanamke mtu mbaya sana. Alichonifanya huyo, alichonifanya mimi ndo najua mwanamke huyo ana tego.
Sule.
Huyo ni mtu anakupoteza na dakika hiyo. Alichonifanya mimi sisahau.
Sule.
Wewe unaongea nini? Uongo?
Tutakuja kugombana.
Anadanganya, anadanganya.
Alikwambia mimi na tego nani?
Wewe una tego, wewe una tego.
Alikwambia mimi na tego nani?
Wewe una tego. Sio unakata, wewe mtu mbaya.
Tutakuja kugombana unajua.
Achana sio masago gombana, wewe ni mtu mbaya. Kwa hiyo unakataa? Unakataa. Karimu, nisikize mimi. Wewe mimi ndugu yangu, sitaki uumie. Huyu mwanamke ni mtu mbaya sana. Wewe unakataa nini? Unakataa nini? Wewe mbaya wewe mwanamke, huna hata huruma. Wewe unataka tumeze kijiji kizima ama?
Alafu wewe.
Mwakitale Mwakitale. Aha. Mwakitale Mwakitale. Aha. Mwakitale Mwakitale. Aha. Mwakitale Mwakitale. Aha. Kigoli, wewe kwa sasa hivi muda sio mwingi unakuwa mchawi uliokamilika, na bado kidogo unavishwa taji la kuwa mkuu wetu
Sana.
Kwa hiyo chunga sana kumuonesha mtu kidole
sana,
kwa sababu utasababisha maafa makubwa hapa kijijini.
Utaua.
Sawa? Chunga ukasirika, chunga kumuonesha mtu kidole, utakusababisha maafa makubwa hapa kijijini. Sawa?
Umesikia?
Mwakitale Mwakitale. Aha, Mwakitale. Aha.
Maumivu niliyokuwa nayo ni makubwa sana. Hivi huyu ni baba yangu ama? Na kama kweli ni baba yangu, kwa nini ananifanyia yote haya? Ee Mungu, nisaidie. Sitamani kufanya watakavyo wazazi.
Niambie Karimu.
Safi tu. Kaka, na imani unafahamu kitu kuhusu Kigoli. Naomba uniambie ukweli kaka.
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Toka siku ile niliwaza sana na nikagundua kuna kitu nafahamu kuhusu Kigoli. Naomba niambie ukweli kaka.
Karimu, kuambia ukweli sio tatizo. Tatizo ni kukubaliana na huo ukweli. Maana mimi mapenzi nayafahamu vizuri sana. Na hasa mtu akipenda, unaweza kumwambia bwana huyu hakufai, huyu ndo anakufaa, yeye haamini kabisa.
Kaka, wewe ni ndugu yangu ya damu na yule ni mpenzi wangu tu. Mimi ninapopata tatizo lolote, wewe ndio utaipambana mpaka mimi kupona. Au wewe ndio utajua unanisaidiaje.
Familia ya Kigoli mimi naifahamu vizuri. Namfahamu Sultani, namfahamu Kigoli vizuri, na yule bwana anaitwa Gogo.
Sawa.
Wote watoto nafahamu vizuri. Kigoli sio msichana mbaya, ni msichana mzuri, na hapa kwenye hiki kijiji ana heshima yake.
Sawa.
Lakini tatizo moja tu ambalo linasababisha au linanipa hofu kwamba wewe na Kigoli mkiendelea kufanya mahusiano yenu.
Nakumbuka mbali mie. Natamani kulia. Ah, dada. Sijui nilie, sijui nilie mienu, sijui nilie. Mjomba wangu leo kaja kunitembelea. Yaani namuona dada kabisa, namuona dada. Ah, dada we. Mjomba karibu.
Mjomba niseme asante sana.
Nimefika.
Karibu mjomba, mjomba mama, japokuwa sina manyonyo, lakini mjomba mama.
Mjomba wewe manyonyo unayo. Sema mwenyewe yaoni.
Ndio.
Mpaka uonyeshwe.
Kabisa mjomba.
Manyonyo unayo.
Karibu mjomba.
Simama bwana.
Kabisa.
Bwana mimi nashukuru kwanza nimefika salama. Japo nilipotoka safari ilikuwa rafiki sana. Si unajua tena huku kijijini. Kidogo mtihani, usafiri nini, barabara, ila ndio hivyo nimefika. Nashukuru.
Karibu mjomba, karibu sana. Karibu mno. Hapa mjomba ndio nilipo mjomba wako. Habari za huko?
Huko bwana salama, sijui hapa.
Hapa tunamshukuru Mungu. Ehe, tunaendelea vizuri mjomba.
Shukuru mjomba maana kutoka hadi kule majengo kule. Nifika pale kwa zamani, nifika nikuta nyumba yenyewe pale haieleweki. Naulizia ambaye mjomba wako kama
Umeenda kule? Sasa hivi mjomba mimi nimeimprove gauge. Kiingereza hicho?
kweli.
Kiingereza hicho.
Mjomba wa Kiingereza unajua.
Kiingereza hicho.
Kweli we mama.
Nimeimprove gauge.
We kweli mama.
Improve gauge kwa sababu gani? Si unajua baada ya kufiwa na yule mke wangu, sasa nimeona nimchukue yule mtoto wangu katika watoto wangu wale sita wale.
Na ndio maana napinga kabisa usiwe na Kigoli. Lakini kusingekuwa na hiko kitu, ningekuacha tu huru.
Tatizo gani kaka?
Unamwona Kigoli pale alipo? Kigoli pale alipo anakaribia kupewa mikoba ya uchawi.
Eh? Mikoba ya uchawi? Sijakuelewa.
Utanielewa. Ngoja nirudie tena kwa faida yako. Kigoli pale alipo anakaribia kukabidhiwa uchawi. Na Kigoli endapo atapotembea na mwanaume yoyote yule, kuna mambo mawili yatamkuta. Huyo mwanaume apate tatizo, apate madhara, apate majanga, ama afe.
Wewe umejuaje hilo kaka?
Karimu, swala la mimi kujua hayo mambo hupaswi kujua. Labda huko mbele unaweza ukajua mimi nimejuaje. Lakini huo ndio ukweli. Sasa unafikiri haya nilikueleza, mimi kama kaka yako nitakuwa niko tayari kuona mdogo wangu na unapotea?
Hapana kaka.
Hapana.
Ndio.
Na ndio maana nikawa nakusihi sana, achana na Kigoli. Si kwamba nina wivu na wewe, hapana. Mimi sina wivu na wewe na sio kwamba namtaka yule binti, ila ninachofia hofu yangu kupoteza mdogo wangu.
Sawa sawa kaka.
Nafikiri umenielewa vizuri. Lakini pia nakusisitiza hiki ambacho nimekisema hapa, iwe siri yako,
Sawa sawa kaka.
na sitaki ujue mimi nimefahamu vipi, ila elewa mimi nafahamu kila kitu.
Watano walifariki, watano walifariki wale. Wakina Siwajabu, kina Mwamtumu, kina Siawezi, Avijawa vimekuwa.
Iya mjomba wewe naye ulikuwa unazaa sana wanawake.
Vimekuwa. Sasa hivi amebaki huyu wa mwisho wangu ule Kigoli.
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 Kale niko kachaga kadogo dogo kale.
Unamjua sasa hivi? Kigoli bwana kakua bwana.
Sikale kadogo.
Vimatombo chochema. Kakua bwana. Kakua. We.
Na yeye yuko wapi sasa?
Kigoli anatembea sana. Yaani Kigoli amekuchukua wewe kama ilivyokuwa mikono miwili. Ulikuwa wewe unakumbuka kipindi kile ulikuwa ushindi nyumbani, unashinda bwawani eti unaenda kuvua samaki.
Na nilipoteaga.
Nakumbuka.
Nilipotea, nilitafutwa.
Nakumbuka Kagoa. Nakumbuka.
Sema nini mjomba? Bwana mimi nimekuja. Lakini siko sawa kabisa.
Kivipi?
Yaani nilikotoka nimeacha madeni. Unajua mjini kwa moto.
Sikiza nikwambie mjomba. Yaani kuhusu madeni usijali. Kuhusu madeni usijali. Kikubwa uamini tambiko la kwetu. Madeni hayo mimi nayasafisha yote ya bila kulipa.
Sasa masuala matambiko hapo naharibu. Deni linalipwa na hela mjomba.
Ngoja yule anaodaiwa anapigwa usaulifu yule.
Yaani tumloge.
Atulogi. Mimi naloga, mimi naloga tangu lini mimi nikaloga?
Tunafanyaje?
Mimi nakuloga wapi na wapi mjomba? Mambo uchawi na mimi wapi na wapi? Mjomba wapi na wapi mambo uchawi?
Yule anapigwa usaulifu mjomba.
Sasa
Mjomba, sasa hivi lazima kwanza uwe ngangari. Matambiko, wewe unataka upate kinga, upate chali, afu yule na ngoja.
hapo unaharibu mjomba. Nisikilize kwanza mjomba. Wewe mjomba kweli mama, afu mkubwa, nisikilize kwanza. Si unanielewa? Hiyo biashara kwambia na sisi tukafanye matambiko, si nini wale majamaa wewe wanaodai mimi wajui na na kampuni.
Ngoja ni hi.
Nisikilize.
Basi ndo rahisi. Kumbe kampuni si ndo wao, utakuta ukidaiwa wanaanzia kuna si meneja, sijui kuna nani, wale wote wanapiga wasaulifu wale. Wale wanajisahau kabisa, yani wakiangalia Kagoma, ile neno la Kagoma unageuza ile. Kagoma kakubali. Umeelewa eh? Kagoma kakubali.
Hapo mjomba ameharibu. Mimi nakwambia ukweli. Sikiliza. Mimi kilichonifanya nije huku, nikajua labda utaniambia mjomba, hapa nina shamba tukaliuze. Ndio mpango wangu. Wewe unasema tukaloge, sisi tukafanye nini?
Sikiliza nikwambie, kubali matambiko, mimi nakupa shamba. Nakupa shamba na ile shamba linajilima lenyewe.
Sasa inajilimaje?
Linajilima. Ngoja.
Nikikwambia mjini kwa moto na maanisha maji hapa haya yenyewe haya. Sijui kama unauza shilingi ngapi huko. Kama kwetu da pale kwenye 4,000 ya maji. Huko 4,000 huko tunatumia wiki. Kule unanunua chupa ya maji?
Hapo mjomba sio kanidanganya hapo.
Kweli?
Kweli. Kweli mjomba. Yaani maji kama 4,000.
Ndio. 4,000 kwa sema wewe mjomba mjini hujaenda muda.
Kabisa mjomba.
Wewe mjini hujaenda muda.
Mimi najua. Najua. Mjomba bwana karibu.
Umeona sasa mjomba? Hapa ndo nilikuwa nakaa mimi sasa.
Jumba lote hilo?
Ndo hapa. Sio kijumba chako kichabuku jero. Unachopiga piga makelele. Chuma hiki hapa. Kuna kaa mimi.
Jumba kulu hilo. Kulu.
Kiruga sasa.
Yaani jumba kubwa hilo.
Nikikwambia hapa kwenye yani ninapokuambia mpaka kodi yenyewe bado nadaiwa. Ndio maana nimerudi zangu huku kwanza.
Kwa ngoja mjomba. Kwa jumba lote hilo umepanga.
Wewe mjini kuna mtu mwenye nyumba? Umesikia nani kasema mjini mimi nina nyumba? Nani kakwambia? Wote wapangaji.
Sasa huyu Gracious, sio mta Gracious, Gracious nani? Sababu nasikia kunalelewa na Madam Gracious, Madam Gracious.
Wewe. Wewe sikia. We ya huku ya huku ya kule tuachie sisi.
Kigoli mama huyo. Mama huyo. Karibu mama. Karibu mama. Marhaba. Haya. Ulikotoka huko?
Baba vipi? Wema eh? Haya, huyo ndo Kigoli. Kamshangazi.
Kagoma. Huyu dada yako. Kigoli. Huyu ni kaka yako binamu. Kaka yako binamu. Binamu unaweza kuiondoa lakini ukabaki kwa kaka yako. Nafikiri unafahamu upo katika wakati gani na nini unatakiwa ufanye. Huyu kaka yako, lakini kaka yako binamu. Binamu unaweza kuiondoa. Kaka yako binamu ni kaka.
Wacha we mambo ya mjini hayo, unaona tu unazidi kupendeza shoga yangu.
Kawaida si nikwambia twende ona sio unavyozidi kufubaa.
Mjini mimi napendezea wapi? Nishazoea kijijini kwetu hapa niamke asubuhi niende shamba. Huko mjini napendezea
Kwani mimi nilikuwa naweza? Vipi lakini mambo mengine?
mambo mengine poa.
Hivi Pendo yupo?
Mama wewe tuongelee story nyingine ila kuhusu Pendo sitaki kusikia wala kuambiwa. Shoga yangu niligeuzwa bubu.
Kakufanyaje tena? Bubu.
Unamjua huyu mkaka huyu mmoja, kuna kaka fulani hivi anakaa pale tu kwenye nyumba yetu kwa jirani hivi kwa mbele, anaitwa Kagoma au ndo kwenda mjini ushasahau na wapi.
Yule mwenye kidali kidali?
Huyo huyo. Sasa kwa bwana wangu.
Ndiyo nimekuacha hapo ukiwa una date naye.
Ndo hivyo sasa, ndo akaanza kudeti tena na Pendo.
Pendo huyu huyo.
Kwa alivyotembea na bwana wangu ndo hivyo tena, nikakutana naye kwa kumfuata kumwambia shoga yangu, tukawakiana vibaya mno. Baada ya kuwakiana tu, saa ngapi kakake asinifanye kitu.
Kaka yake nani kaka Kipendo? Akakufanyaje tena?
Kanifanya bubu. Bubu unayemjua wewe, ila kuna kaka mmoja hivi nani Msuma ndo alonisaidia.
Msuma?
Mjomba. Mjomba.
Kwa ni maana hiyo?
Ngoja kwanza mjomba.
Kontegeleza debu.
Sasa wakutambulisha limekuwa gumzo sana, limekuwa makelele, shida nini?
Mimi nishakuelewa, wewe ushaelewa. Ila sasa wewe mjomba nashangaa unaruka sana kwenye binamu. Binamu, binamu, binamu umeziruka. Umeweka kaka tu. Shida nini?
Wewe ni kaka yake kabisa, unatakiwa uogope. Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Naogopa, naogopa.
Wewe uogopi? Ana kwamba wewe uogopi?
Naogopa. Haya.
Lazima uogope kwa sababu huyu ni dada yako.
Sawa, sawa, nimekuelewa.
Huyu hapa mama yake huyu. Sawa? Na mie Sultani Jangu wa Jangubo. Mie na mama yake huyu. Mama mmoja, tata mmoja. Yaani mie ningeminya mama yake huyu mwa, basi angekuwa kashadanganika. Yaani kadanganika, lakini mimi sikumuulile mimi aka. Mulungu mwenyewe amependa.
Mjomba.
Lakini mimi ningesema nimuue, basi yule asingezaliwa.
Kwa unataka kumuua mamangu.
Ina maana damu yetu kabisa. Kwa huyu ni kakako kabisa. So wa kutengeneza kaka kabisa.
Mjomba, mjomba, mjomba. Sasa mimi kule mbona sina mke? Hapana, simaanishi hivyo. Tuendelee.
Sekeote mbuli chakachaka ano. Sekeolete mbuli chakachaka mimi naonga vile tegeleza tegeleza tebu.
Sikiliza mjomba. Sikiliza sasa.
Tegeleza tebu. Sekeolete mbuli chakachaka ano.
Alikusaidia nini sasa yule kaka?
Wewe unaongelea nisaidia nini? Yule kaka yule anasaidia watu hapa kijijini vibaya mno. Sema ndio hivyo tu, hataki kujulikana wala kujionyesha, ila anasaidia watu poa.
Kwa hiyo wewe kwenye swala la kuwa bubu, Msuma huyu huyu unamjua mimi, akaja akakufanya ukawa unaongea
Msuma huyu huyu ndo anasaidia mimi. Sasa mbona unashangaa? Huyu huyu Msuma hapa kijijini unayemjua wewe ndo anasaidia mimi.
Msuma. Ndio. Aisee. Haya, niambie lakini. Ndio maana nakwambiaje, hapa kijijini kwetu hapa sio kila mtu unayemwona naye ni binadamu wa kawaida. Wengine wanga. Tujaribu kuwa makini.
Shoga yangu kweli, yani umakini wa hali ya juu. Yaani bora hata nyie huko mjini. Mimi mwenyewe mpaka natamani kuondoka hapa kijijini. Sema ndio hivyo tu.
Huo ndo kitu sasa, yote angekukutaje kama tusingeenda dada.
Sikiliza basi kwanza. Ah, tuendelee.
Hebu ongeeni. Ongeeni lakini muongee kama kaka na dada. Umenielewa Kigoli? Mimi naenda hapo kwa naenda kwa nini mara moja hapo. Kwa mzee.
Tankanyagia simu bana.
Ongeeni kama kaka na dada.
Nenda bana, tankanyagia simu. Oa. Sogea huku. Sogea huku. Wewe ushaambiwa wewe binamu yangu. Sawa.
Binamu hiyo vipi?
Binamu hiyo vipi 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 kuya.